Mambo vipi mtazamaji wa Bongo5 TV, kama kawaida tuletea matukio mbalimbali na hii ni Talii na Bongo5. Leo tuko Kisarawe. Kama unakumbuka, Mheshimiwa DC wa Kisarawe, Mheshimiwa Jokate Mwegelo aliweza kuzindua kampeni kubwa ya KisaraweUshorobaFestival, issue ya utalii. Jina langu ni Yasini Ngitu, nyuma ya kamera naye Belege. Lakini kubwa zaidi ambalo limetuvuta zaidi Kisarawe tuweze kuchimba ama tuingie ndani zaidi ni issue ya panzi mwenye asili ya hapa katika msitu wa Pugu, ambaye ukimwangalia kama amekunywa bendera ya taifa hivi, ana rangi ya bendera ya taifa. Ukimwangalia picha zake kila kitu kiko hivyo. Bongo5 tukasema bas, kama DCJokate aliweza kumzungumzia kama fursa mpya ya kiutalii Kisarawe, tutaweza kutembelea katika huu msitu kuzungumza na wadau wawili watatu. Lakini kikubwa zaidi tuangalie huyu panzi, ni panzi wa namna gani, anapatikana kwa muda gani na upekee wake ukoje? Je, wao wahifadhi wana mpango gani na panzi hawa? Hawa panzi mara nyingi hawapatikani ama ndo wamekunywa bendera ya taifa kizalendo zaidi. Pia wewe unaweza kuwa mzalendo kwa kutembelea vivutio vya taifa, vivutio mbalimbali, hifadhi zetu kwa ajili ya kuonea upekee na mambo mbalimbali ambayo yanapatikana katika hifadhi zetu. Kama nilivyokuambia, ungana nami Yasini Ngitu, nyuma ya kamera naye Belege, lakini pia tutakutana na muhifadhi Regina, ataweza kutupa kila kinachopatikana katika msitu huu. Ungana nasi mwanzo mwisho.
Kwa majina naitwa Regina Felix Mwakifuna, muhifadhi msaidizi, Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS. Ninasimamia shughuli za kitalii ambazo zinaendelea ndani ya misitu ya wilaya ya Kisarawe.
Moja ya kitu ni cha kipekee sana ndani ya huu msitu ambacho pia ulikizungumzia wewe mapema wakati tunafika hapa ni panzi ambao rangi yao ni ile ya bendera ya taifa, na ukiwaangalia unaweza ukasema labda wamepakwa rangi ama wamekuwaje. Hebu tueleze kuhusiana na hii kitu ambacho ni nadra sana kutokea kwenye jamii zetu.
Ndani ya huu msitu kuna panzi mwenye bendera ya taifa ya Tanzania. Anapatikana ndani ya msitu wa Pugu Kazimzumbwi. Huyu panzi alianza kuonekana kwa kasi kuanzia mwezi wa 11 mwaka jana, ndipo tukamtambua huyu panzi. Huyu panzi ni wa kipekee sana, anakula majani na wadudu mbalimbali, na ndiyo kauli mbiu ya sasa hivi tunayoiendea KisaraweUshorobaFestival ambao inaendelea kwa sasa.
Okay. Naona mmeamua kumtumia yule panzi na hivi upekee wa panzi yule ukoje tofauti na panzi wengine wote?
Tumeamua kumtumia huyu panzi kwanza, upekee wake anawakilisha rangi zetu za taifa la Tanzania. Kwa hiyo tukaona ni nembo nzuri sana ambayo tutatangaza mtu aje kuangalia hizi rangi za Tanzania. Huenda amepakwa, huenda amechorwa, lakini mtu akija kama ulivyokuja leo ukajionea, umeweza kumuona panzi anaruka, hujamuona mmoja kwamba labda tulimwachia sehemu fulani nitakuja kukuonyesha, lakini umeona maeneo mbalimbali panzi, kuna wadogo kuna wakubwa. Kwa hiyo ni upekee mojawapo ambao upo ndani ya msitu wa hifadhi.
Na labda umejaribu kujua labda wanapatikana nchini, kuna sehemu zingine wanapatikana zaidi hapa,
Nchi zingine sijajua wanapatikana, lakini kiupekee anapatikana hapa.
na wako kiasi gani? Labda ni wengi, wawili, watatu?
Wapo ni wengi na huwa wanapatikana sana kipindi cha mvua. Na sasa hivi kama ulivyoona kuna wengi wengi tumewapata, nao tumewapata kwenye maeneo ya karibu na unyevunyevu ambao una maji. Yeah.
Okay. Na issue ya panzi baada ya kuwa reported, watu wameweza kusikia sikia. Huko joto likoje huko nje, wananchi wanasemaje kuhusiana na issue za panzi?
Joto ni kubwa sana. Wanapiga simu watu kutoka sehemu mbalimbali, wengine wanakuja wao kama wao wanajionea. Nadhani kama wengi mmeshapitia kwenye mitandao ya watu, watu wengi sana wamemshika panzi kwenye kiganja wanamlinganisha na ile kacha. Kwa hiyo imekuwa ni kivutio kikubwa sana. Mtu anauliza, hiyo bado ni kacha au ile ametengenezwa kama kacha yule panzi? Lakini kumwangalia ni panzi ambaye anaruka. Kwa hiyo ni watu wengi sana wamepata hamasa kubwa sana kuja kumwangalia panzi aliyepo hapa Pugu ambaye analingana na kacha au panzi ambaye anaiwakilisha rangi yetu ya taifa.
Nyie kama wahifadhi wa hapa mna malengo gani sasa na huyu panzi kwa ujumla, hili aendelee kuwepo na plani za muda mrefu?
Sisi kama wahifadhi tuna malengo mengi na plani nyingi kumwangalia, kwanza kumfanyia utafiti panzi.
Ni vyakula gani anapendelea kuishi, kula, ni mazingira gani anapendelea kuishi, na vile vile ni muda gani hasa anapatikana na ni maeneo gani ambayo panzi unaweza kumpata kiurahisi, ili hata siku nyingine mgeni anapokuja lengo lake ni panzi tu, kuweza kumfanyia utafiti unampeleka moja kwa moja.
Na kwa sasa hivi wanapatikana sehemu gani ndani ya msitu, labda mpaka sasa hivi mmeshagundua?
Yeah. Mpaka saizi panzi wanapatikana wengi sana hapa bwawani, maeneo ya bwawani, na pia sehemu unapoingia tu kutoka barabarani pale kwenye bango letu wa karibu ndani ya msitu wa Pugu Kazimzumbwi, unavyoshuka na kile kinjia kuna panzi moja moja anaonekana zile sehemu. Ndani ya msitu wa asili wa Pugu Kazimzumbwi kuna vivutio mbalimbali. Kuna njia za siri ambazo watu wengi wanapenda kutembea kufanya mazoezi. Kuna kupanda mlima hiking, ambayo unaweza ukaona jiji la Dar es Salaam kwa urahisi na wilaya zake. Na kuna kuangalia wanyama wadogo wadogo, kuna kuangalia ndege, aina ya ndege tofauti tofauti ambao wanapatikana ndani ya msitu huu wa hifadhi. Na kuna pango la matambiko ambao wenyeji wenzetu wa wilaya ya Kisarawe wanalitumia sana katika shughuli zao za kimila. Pia hata wageni kutoka Ilala, Dar es Salaam huwa wanakuja huku kwa ajili ya kufanya matambiko, lakini kwa imani yake tofauti, anaamini kuna kitu gani. Pia kuna shimo la mapopo ambalo wapo popo walitokana na zamani kukwepo na uchimbaji wa cowring ndani ya msitu huu wa hifadhi, lakini ukasitishwa. Kwa hiyo yale mapango yaliyokuwa yamebakia hiyo sehemu, popo wakapata nyumba ya kuhifadhi. Tuna mapopo wengi sana zaidi ya milioni 1. Kwa hiyo watalii wengi wanafika kwa ajili ya kuja kuangalia popo waliopo. Kuna aina mbalimbali za popo. Vile vile wengine wanakuja kwa ajili ya kuchukua kinyesi cha popo. Wengine wanatumia kama dawa na wengine kama mbolea. Vile vile tuna aina mbalimbali za mimea ambayo inapatikana. Mimea ambayo inapatikana ndani ya msitu ipo mingi, lakini mimea miwili ambayo ni asili ya huu msitu wa Pugu unaitwa mpugupugu, upo unapatikana hapa ndani, na kuna msitu wa Minaki ambayo asili ya shule ya sekondari Minaki. Pia kuna bwawa ambalo lipo linapatikana ambalo lipo kwa ajili ya utunzaji wa huu msitu, na kuna shughuli mbalimbali ambazo zinaendelea kama kuendesha mitumbwi na kuvua samaki, mchezo wa samaki ambao unamvua samaki na kumwachia. Pia kuna campsite ambazo zipo. Tuna Kinyanyiko campsite ambapo pale Kinyanyiko kuna jiko lipo pale na dining kwa ajili ya watalii wetu ambao wanakuja kutembelea ndani ya msitu. Na pia kuna Bamboo campsite ambao ni eneo kubwa ambalo limetawaliwa na aina ya mianzi, na ndio maana tukaipa jina la Bamboo Campsite. Ni eneo zuri sana lenye utulivu, ukiingia utajisikia amani, furaha, kuna hali ya upekee sana. Vile vile kuna maeneo mbalimbali ya kupumzika. Unakuja kwa ajili ya vikao, unafanya vikao vyako au sherehe mbalimbali. Tunawakaribisha. Kwa wageni wetu mnaotokea mjini, sisi tunapatikana eneo la sekondari ya Minaki. Kama unaelekea mjini Kisarawe, mkono wetu wa kushoto kuna jengo letu pale, ni container na rangi ya kijani. Unaweza ukahudumiwa hiyo sehemu. Karibu sana.
Asante sana.
Asante.
Unaitwa nani? Vitambulisho tena upya.